Na unyamaze kimya useme hawa mabwana walioendelea ndo wamesema hivi, ina maana labda ni kweli. La, pinga na utapewa hoja za kupingia. Mimma la yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala, pinga miongoni mwa mambo ambayo wanamsingizia tu viumbe wake, halingani nayo Mwenyezi Mungu mambo hayo kusifiwa nayo. Kwa hiyo wewe Mtume yakatae au yakataze, lakini kwa hoja na dalili utakazopewa. Mimma, miongoni mwa mambo ambayo la yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala, hailaiki kwa mambo hayo kusifiwa nayo Mwenyezi Mungu aliyetakasika na mwenye cheo cha juu. Minan naqaisi, katika dosari, mapungufu. Watu wanamsifia Mwenyezi Mungu, wanampa aibu nyingi, udhaifu mwingi, kwamba kwa hayo ambayo wao wanamtangazia yanaonyesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu ni dhaifu. Ukisema Mungu ana mtoto, maana yake ni dhaifu, atazeeka siku moja, akili awe hana, atategemea nafasi yake ishikwe na wanawe. Na hao watoto kama ni hivyo wamerithi madaraka kwa baba yao, basi na wao labda watategemewa watakapozeeka wapate warithi, na wao watazaa. Ina maana kutakuwa kuna familia ya hawa waungu, jambo ambalo si kweli. Na likataa hili kwa hoja, hili ni jambo batil, hawezekani Mwenyezi Mungu kusifikana na sifa kama hii. Na zote za upungufu, weye pambana na watu wa batil, uonyeshe usahihi kwa kutumia hoja. Mimma la yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa mambo ambayo hayalaiki hayo kusifiwa nayo Mwenyezi Mungu mwenye utakasifu na cheo cha juu. Minan naqaisi, katika mambo ya upungufu, walqabaihi, na aibu, aibu nyingi kapewa Mwenyezi Mungu. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye Mwenyezi Mungu annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana idha qaraa hadhihi alayati, alikuwa anapoisoma aya hii, mara zote akisoma aya hii, qala, huwa anasema baada ya kuisoma hii aya, subhana rabbiyal a'la, ametakasika Bwana wangu aliye na cheo cha juu. Akisoma tusabihi isma rabbikal a'la, hunyamaza kimya kidogo, kimya chake huwa anasema subhana rabbiyal a'la. Na imepokewa katika mahala pengine kwamba ilipoteremka aya hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaagiza masahaba kwa kuwaambia, ij'aluha fi sujudikum, maneno haya yajaalieni kwenye sijida zenu. Kwa hiyo mpaka leo tukisujudi tunasema subhana rabbiyal a'la kwa kutekeleza agizo hilo. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo yeye ilikuwa ni desturi yake, akiisoma aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anasema subhana rabbiyal a'la, anamtakasa kwa maneno na kumtakasa kwa vitendo. Ni kazi yake nzima kama kiongozi wa umma huu aliyokuwa akapambana na watu wa batili, watu wabadilishaji wa maneno, watu waliofuta mwongozo na watu wenye kupenda kuimarisha makosa. Yote hayo ni jitihada ya kulitakasa jina na kutukuza heshima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sabbih isma rabbikal a'la, takasa jina la Mola wako aliyetukuka mwenye cheo cha juu. Kwa hiyo haitoshi tu kusema subhana rabbiyal a'la, lakini na vitendo vinahitajika vifanywe. Wasijitanue watu wanaomdhalilisha Mwenyezi Mungu wakaonekana wao ni muhimu sana, lazima na wao wadhibitiwe, wasizidishe kufuru kupita kiasi. Ndo kazi ambayo Mtume aliifanya hiyo mpaka Uislamu ukastawi na watu wa batili wakaanguka, masanamu yakatoweka na itikadi nyingine zote zilizokuwa sio sahihi zikawa ni zenye kutanguliwa na Uislamu. Thumma dhakara, kesha akataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min awsafihi aljalila, katika wasifu wake mtukufu, wa madhahiri qudratihi albahira, na leo anayodhihirisha uwezo wake wa wazi alionao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa dalail wahdaniyatihi, na akaweka dalili za kuonyesha yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, wa kamalihi, na ukamilifu wake, kwamba Mwenyezi Mungu ni aliyekamilika, hana kasoro wala upungufu, anayaweza mambo yake yote, kila kitu anaweza. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Inna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Mwenyezi Mungu Allah anaweza kila kitu na kila kitu kakizunguka kwa elimu yake, ana elimu pana sana. Kwa hiyo haiwezekani watokee watu wamfedhuli, halafu na wale wenye dini, wale wanaomheshimu Mwenyezi Mungu wanyamaze kimya, waridhie kuburuzwa na watu mafedhuli. Haiwezekani. Amri wamepewa waumini kwa kuanza kupewa mtume wao, wao ndo wafanye kazi ya kuilinda heshima ya Mola wao, wamtakase kutokana na aibu, fedheha anazotiwa na viumbe aliyoumba mwenyewe. Kwa hiyo wanaoyaweza haya watafute basi fadhila za Mola wao kwa kufanya kazi hiyo ya mtume wao. Alladhi, Mola ambaye anayestahiki kutakaswa na kupewa heshima anayostahiki ni Mola ambaye khalaqa fasawa, kaumba chochote unachokiona ulimwenguni kuanzia mbinguni mpaka ardhini na penginepo kama unapajua, basi hicho kitakuwa ni kiumbe na muumbaji ndio yeye mmoja. Chochote unachokielewa hicho itakuwa ni kiumbe na muumbaji ndo yeye mmoja. Mazingira ya ulimwengu huu kuanzia anga za juu mpaka hapa ardhini tulipo, haya ni maeneo yaliyotayarishwa, yalibuniwa, yakatayarishwa, yakaumbwa, yakakadiriwa na Mola mmoja mwenye uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo kila kilichomo katika maeneo haya kinakuwa ni kitumwa tu, kiumbe tu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa in min shay'in fi samawati wal ardi illa wa hiya makhluqatun, hapana chochote mbinguni wala ardhini isipokuwa hicho kitakuwa ni kitu kilichoumbwa na muumbaji mmoja ambaye kwa sasa hatuwezi kujua dhati yake. Yupo aliyevumbua haya tunayoyaona na yale ambayo tunayapatia faida, tunayojifaharisha kwayo. Haya ni kazi iliyofanywa na mfanyaji ni mmoja tu mwenye ujuzi wa hali ya juu. Alladhi khalaqa fasawa, ay khalaqa almakhluqati jami'aha, kaumba Allah viumbe vyote alivyoumba. Faatqana khalqaha, akatengeneza uzuri umbile la kila alichokiumba. Wa abdaa sunaha, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyevumbua design ya hicho alichokiumba. Si kama kaja tu akakuta hivi vitu vipo akasema sasa nitavitawalia mie, la, havina mwenyewe nishaokota. Haikuwa hivyo, palikuwa hapana chochote kabla ya hapo, yeye ndo kaanzisha. Abdaha, kaanzisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi ajmali ashkali, na kavifanya alivyovifanya katika maumbile mazuri yenye kuvutia, yenye kushangaza. Wa ahsana, na akafanya uzuri Mwenyezi Mungu alhayiati, maumbile, appearance, yani kila unachokiangalia unakihusudu kwa vile kilivyotayarishwa, na kiko kwa hakika kiko perfect kwa vile kilivyo, na kama kitafanyiwa mabadiliko hakipendezi tena wala hakiwi na maana. Yani leo tuseme watokezee wataalamu wa masala haya ya genetic engineering, waseme tunataka kubadilisha shape ya mwanadamu, atapendeza zaidi kama mwanadamu atakuwa ana jicho moja tu kubwa liko katikati, wallahi atatisha. Na hata yeye mwenyewe hawezi kujaribu mwanadamu mwenyewe aseme mimi nataka nitengenezwe niwe nina jicho moja, maana ikitokezea tena kapata ajali jicho moja likashuka ili basi mwenyewe anaweza akatafuta bendeji afiche, hapendi aonekane sura yake ilivyo sasa baada ya ajali. Anajihusudu vile alivyokuwa mwanzo ndo vizuri zaidi. Kwa hiyo vyote Mwenyezi Mungu alivyoviumba kaviweka katika namna ambayo haviwezekani kufanyiwa marekebisho ya kuboreshwa zaidi maumbile yake, ila vinakuwa vizuri vyenye kuvutia kwa umbile vilivyokutikanwa mwanzo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni fundi wa kukipa kila alichokiumba umbile na sura na tabia zake. Huyu ndo Mwenyezi Mungu mwenyewe, alladhi khalaqa fasawa, kaumba na akakiweka sawa katika umbile kila alichokiumba. Qala fil bahri, Amesema Shekhe katika tafsiri ya Qur'ani iitwayo Al-Bahru Al-Muhit, khalaqa kulla shay'in fasawahu, Mwenyezi Mungu kaumba kila kitu na kila alichokiumba akakiweka sawa sawa, bihaithu, kwa namna ambayo lam yati mutafautan, haiwezekani kuletwa umbile jengine zuri zaidi tofauti na vile kile kitu kilivyokuwa katika umbile lake la asili. Useme bora tu watengeneze vyura ambao watakuwa wana miguu minane minane, hawatopendeza. Ng'ombe sasa bora tuwafanye wawe wanatembea na miguu mitano, hapendezi. Lakini kila kilichoumbwa kwa lile umbile lake ndo kinapopendeza zaidi. Hakiwezekani kikakosolewa kwamba labda kingelikuwa hivi hapa kingelikuwa kimependeza zaidi. Kwa hiyo huyu Mungu hapa kafeli, designer wake alikuwa sio mzuri. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndiyo designer na alikidesign kila alichokiumba katika umbile ambalo ni zuri zaidi na hakuna anayeweza kulitia kasoro au makosa. Bal mutanasiban ala ihkamin wa itqani, kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kinanasibiana na umbile kilichopewa na sura ambacho hicho kitu kimepata. Kinaonekana katika sura hii na kina umbile hili, hapa ndivyo ilivyostahiki kiwe, na kama kitarekebishwa kinabomoka, kinapotea katika uzuri wake, hakitapendeza tena na hakiwezi kuwa na manufaa. Kwa hiyo Allah ni mkadiriaji mzuri sana, ni designer mzuri sana. Kaumba kila alichokiumba na akakifanya kiwe ni bora kizuri kwa lile umbile alilokipa. Alladhi khalaqa fasawa, ambaye kaumba na akakiweka sawa kila alichokiumba. Lidalalati ala annahu sadirun min alimin hakimin, kitu ambacho kimepewa sura na umbo na kikawa kinashindikanwa kwa viumbe kutia aibu au kasoro kwenye umbile. Hii inatupa sisi taaluma ya kutosha kuonyesha kwamba annahu dalalatun, hiyo ni dalili ala annahu, inayotuonyesha kwamba kitu hicho sadirun min alimin hakimin, kinatokana na ujuzi wa yule mwenye elimu ya kutosha na aliye na hikma, yani ufundi, teknolojia ya hali ya juu. Kama ni ufundi, yeye ni fundi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yeye haifai tena viumbe wakamtukana, wakampa aibu, wakamfanya awe na kasoro, wakamvumbulia, ila haiwezekani kwa viumbe wakawa na lugha zinazoonyesha kumtia ila, aibu, kasoro muumbaji wa ulimwengu huu ambao wao wanadamu wametawalishwa, wanakimiliki na kukitumia kila kilichoko juu angani na hapa chini. Basi wangelikuwa ni waungwana, waonyeshe shukurani na watoe heshima zao za hali ya juu kwa huyu bwana aliyewatawalishia maeneo haya. Hivi kweli wanatumia neema za Mwenyezi Mungu halafu wanashindwa kumuelewa? Hata heshima kumuheshimu pia wanashindwa. Yaarifuna ni'matallahi, wallahi watu wanazitambua neema za Allah, thumma yunkirunaha, halafu wanazikejeli, wanazikebehi. Yani wanatumia neema za Mungu vibaya, halafu wanakosa shukurani. Si tabia njema kwa watu kufanya hivyo. Kwa hiyo kaagizwa Mtume asaidie au afanye kazi ya kulitakasa jina la Mwenyezi Mungu, aliweke katika heshima inayostahiki, awafundishe watu adabu namna gani waweze kumheshimu huyo Mungu aliyewaumba. Kama watamtambua basi kidogo wanaweza wakawa na ustaarabu, lakini kama kwa sababu watu hawamtambui Mwenyezi Mungu, ndo angalia wanavyokuwa mafedhuli, majeuri, mpaka kusema ati kachoka, na wanamchombeza, wanamfanya yeye labda kama mtoto wa Ulaya anapenda sana kuchombezwa, ndo yeye apate kupumzika. Wala Mwenyezi Mungu hana sifa kama hizo za kwamba anahitaji burudani za viumbe wamuimbie yeye ndo anakuwa akastarehe vizuri. La, si kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakataa kwa kusema walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughubi, Ni kweli tumeumba sisi kwa hakika mbingu saba na vilivyomo mbinguni na ardhi na vilivyomo ardhini, na pia tukaweka vitu vingi baina ya mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita, lakini wala hatukupatwa na machofu yoyote. Si kama baada ya kazi ya siku sita tena tulikuwa taabani, tumechoka, tunahitaji burudani, tuchombezwe. La, wama masana min lughubin, hatujapatwa na machofu yoyote, kwa sababu kazi ya Mwenyezi Mungu anavyofanya hatumii nguvu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Jambo lake anapotaka kutenda hutoa agizo tu kuwa kitu fulani, na kitu kinakuwa kama alivyotaka mwenyewe. Atachokaje? Kwa sababu katangaza siku sita, ndio wewe ukadirie kwamba ndani ya siku sita bila shaka atakuwa kachoka. Hana tabia ya udhaifu kama wako wewe. Kwa hiyo ni aibu, ni kasoro kumsifia Mwenyezi Mungu na sifa kama hizo anazosifikana nazo mwanadamu. Mwanadamu ndo dhaifu, Mwenyezi Mungu hana udhaifu. Sabihi isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawwa, litakase jina la Mola wako ambaye ana cheo cha juu mtukufu, Mola ambaye kaumba na akakiweka sawa sawa kila alichokiumba. Walladhi, na huyu ndiye Mola ambaye qadara fahada, kakadiria na akatoa mwongozo wa kukiongoza hicho alichokikadiria kufikia mahitaji yake. Huyu mbuzi kazaliwa leo, hakuwepo, lakini palifanyika sababu, mbuzi jike kapata mimba, akalea mimba tumboni mwake kwa muda kadhaa, akapata mtoto, mbuzi kaja. Basi yule mtoto baada ya kutoka tumboni kwa mama yake anajua kutembea, anajua wapi atafute chuchu ya maziwa anyonye. Nani aliyefanya makadirio haya ya kimaumbile? Na mbuzi tofauti na binadamu, kwamba binadamu humchukua mwenyewe mtoto wake akampakata mapajani, akaichukua chuchu yake ya ziwa kwa mkono wake akamtilia mwanawe mdomoni. Maana sisi wanadamu ndo wajinga zaidi hata kuliko mbuzi. Tunaengeshwa engeshwa, we sijui miaka miwili we hamna kitu. Tofauti na mbuzi. Mbuzi anazaliwa leo, anatembea mwenyewe leo. Wewe una miaka miwili ndo mara uanze kukaa kitako hivi, unapangiwa kwenye maboksi. Dhaifu zaidi kuliko wote ni binadamu, lakini jeuri kuliko wote ndo yeye. Hasa Allah kaumba katika maumbile akakikadiria kila kiumbe kwamba hichi kiwe hivi kiwe hivi, kifikie kukimu zile hatua za maisha yake. Makadirio hayo ya kimaumbile hayo ndo Mwenyezi Mungu ndio aliyeyafanya, kayatayarisha. Si wanadamu ndo wanaomfanya mbuzi anyonye maziwa ya mama yake, au kama kakosa maziwa ajifundishe jani gani linanifaa na lipi halinifai. Wakati akizaliwa mnyama anajua kuchagua hili jani, hili sumu na hili linafaa kwa chakula changu, anachagua wakati ya kila. Yale yote ni makadirio ya kimaumbile aliyoyapanga Muumbaji, na kila kiumbe kimekadiriwa kufikia mahitaji yake. Hawezi tu akakuta maji machafu akanywa ambayo yatatishia uhai wake. Mnyama ndiyo mnyama, lakini wallahi kaumbwa kimaumbile katika kujua kinachomfaa na kisichomfaa, cha maslahi na cha hatari. Yaani hata wewe mbwa mwekee chupa ya gongo pale, mtilie bakulini na maziwa, umtazame kama atakunywa gongo. Hana wazimu, hanywi gongo. Gongo unakunywa wewe mwenda wazimu. Yaani ukaacha maziwa na ukenda ukapapia gongo, ati unatafuta nishai. Kwa hiyo Allah kakadiria, aliyemwacha luziluzi huyu huyu mwanadamu tu akampa uhuru na hiari, lakini vingine vyote vimewekewa makadirio ya kufikia hatua za kujikimu kwenye mambo na mahitaji yao ya kimaisha. Kwa hiyo mmea pia unaweza ukaupanda pahala panapo msongamano wa miti, ukawa uko katika mwelekeo haupati hewa, lakini unahitaji hewa, au upo katika nafasi ambayo mmea haupati mwangaza, lakini mmea unajua kwamba unahitaji direct sun rays. Kwa hiyo wenyewe ule ule mmea ni mti, tofauti na mnyama. Mti lakini hujipinda ukajielekeza katika position ambayo majani yake yanaweza yakapata mwangaza wa moja kwa moja kutoka kwenye jua. Yote ni makadirio kwamba kaumba Mwenyezi Mungu malaika Wanyama, wanadamu, majini, samaki, miti, mimea midogo midogo, lakini kila kiumbe kimewekewa utaratibu maalum wa kuweza kuishi. Hamjasoma kwamba kuna miti inakuwa ikafanyiwa majaribio, inatafuta yenyewe mwangaza wa jua. Kwa hiyo kama ungelikuwa huko katika nafasi ya kawaida, baada ya kuchipua ungekwenda zake juu moja kwa moja, lakini ukiuzingia jua, basi utakuwa ni wenye kupinda, ili kutafuta katika nafasi ambayo unaweza ule mmea ukapata mwangaza wa jua, kwa sababu unajua hata mmea, mimi ili niishi nategemea jua. Kwa hiyo unalitafuta mmea wenyewe, unalitafuta jua. Haya yote ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi qaddara, huyu ni bwana ambaye kakadiria wakati alipoumba, fahada, akakiongoza, akakipa muongozo kila kiumbe alichokiumba. Yani hata mbwa na akili anajua huyu binadamu sasa hivi yumacho, nikimwendea kwa huku usoni atanipiga kofi. Basi wewe vua shati alafu ujidai unakula, anakuja mgongoni. Ana akili na yeye pia hujua mazingira yake, hapa hatari, hapa salama. Usione mambo tu kwamba ndo kakosea stepu ukamtwanga kofi, hiyo inakuwa ajali kazini, lakini kwa hakika anajua kuchukua tahadhari. Kila kiumbe kinajua kuchukua tahadhari. Kuku hutoka na watoto wake wachanga leo, lakini basi na wao wanajua ajali. Wakiona hatari wanamlia, wanalia, na mama yao huambia nini cha kufanya. Ukashtukia kama wewe umesimama, anakuja kuku akajificha kwenye nyayo yako, akajizika chini, anapita kipanga juu. Nafasi yake ya karibu ya kujificha, kaona hapo ndo pana uwazi, kapenya, anatafuta salama yake. Haya yote ni makadirio ya Muumbaji. Sasa wanyama wamekadiriwa, wanakiri kanuni ya maumbile, lakini mwanadamu aliyepewa akili na heshima yote, yeye huvunja kanuni ya maumbile mwanadamu. Sasa wenye imani tu ndo waliopewa agizo hili, wajitahidi kumtakasa Mwenyezi Mungu, wasimvunjie heshima, wasimpe sifa asizostahiki. Kama wana akili na imani, basi wafanye hivyo, ustaarabu wao ndipo utakapokamilika. Wa mazayahu qadara fi kulli shay'in khawasuhu wa mazayahu, kila kitu Allah kakikadiria khawasi zake. Khawas, hata mwanadamu ana viungo maalum vya khawas. Mwanadamu ana khawasi tano. Ana ulimi huutumia kuonjea ladha, na kuna watu Mungu huwapa mtihani wa kuugua maradhi ya kukosa ladha. Yani anao ulimi lakini anautumia kuongelea tu. Akitia chumvi hapati ladha ya chumvi, sukari hapati ladha ya sukari, kitu kikali hapati ladha ya ukali. Yeye yupo ana magonjwa hayo mpaka dunia anaiona chungu. Maana jambo dogo Mungu atakutahini dunia uichukie. Aliyenyimwa macho usema bwana, usiombe kukosa macho we. Macho mambo yote macho tu, kwa sababu yeye ndo hanayo. Atakayenyimwa mkono asema bwana, kukosa mkono pigo kubwa. Unaona kwamba Mungu ni fundi wa kukadiria, eh? Kakukadiria mikono miwili, akikunyang'anya mmoja unasononeka sana, maana unataka uwe nayo miwili yote. Akikukosesha jicho unasononeka sana, maana ushazoea kuona. Sasa aliyekukadiria wewe uone nani? Unamjua? Umemshukuru vipi? Hutaki kumshukuru. Sasa kakupa wewe hawasi ya ulimi. Ulimi unaongelea, lakini hasa unaonjea ladha za vyakula mbalimbali. Yaani kuna mamilioni ya ladha yanatofautishwa na ulimi huo huo mmoja. Yaani unasema hii sukari, hii asali, hii ni asali ya nyuki, hii asali ya wale, kuna wadudu kule kwetu sisi tunawaita wadudu wadogo wadogo wanayo asali na wanafanya kwenye magogo magogo hivi ya nguzo, wanayo asali. Lakini ulimi wako mmoja, hata kama umefumbwa macho, unaonjeshwa hivyo vitu, unaweza ukavitofautisha kwa sababu ya kujua ladha yake kwa ulimi tu, na unaonjea hapo hapo kwenye ncha. Lakini hichi kikali, hichi kichachu, hiki kitamu, hiki kiko hivi, ladha. Unayo ngozi, ngozi nayo ni hawasi ya kuhisi, yani hii moto, hii baridi, hapa nimechomwa, Huyu alinitafuna sasa hivi ni sisimizi, huyu mbu, huyu kunguni. Yani wadudu wako wengi wanakutafuna. Unaweza kutofautisha hata ile aina ya muumaji wake, ukajua huyu mdudu fulani. Ngozi. Akakuumba Mwenyezi Mungu una macho na masikio, hivyo ndo vikubwa, unaona kila kitu, unasikia maneno yasemwayo. Alimradi kakupa hawas kwamba weye uweze kuenjoy life yako, na pamoja na yote uweze kumjua aliyekuweka hivyo akakupa hivyo vitu ni nani, na uweze angalau kumshukuru kwa hisani yake kukufanya uwe hivyo. Sasa kila kitu katika vitu vilivyoumbwa kimepewa hawasi zake kwamba kijisikie kwa vile kilivyo, kuweza kumudu mazingira ya maisha na kukamilisha kupata mahitaji yake. Kila kiumbe kakiumba Mwenyezi Mungu, kila kiumbe akakipa hawasi zake ili kiishi vizuri, kiweze kumudu kufikia mahitaji yake. Wa mazayahu, yani mambo ambayo hicho kitu kitakuwa kinahitaji. Mimma tajallu anhu aluqul wal afham, katika mambo ambayo moja kwa moja yanaweza yakatawaliwa na akili ya mtu na fahamu yake. Mtu anayo akili, lakini akili yake inavitawala vitu hivyo: kuona, kusikia, kuonja ladha, kufikiri na mambo mengine mengi. Akili inavikontrol vitu vingi katika hawasi ambazo mtu au kiumbe mwingine huzitumia ili kuweza kumudu maisha yake vizuri. Wahada, na Mwenyezi Mungu huyu kaongoza al-insana, kamuongoza mwanadamu, liwajhi lintifai bima audahu fiha, kamuongoza Mwenyezi Mungu mwanadamu katika njia ya kuweza kupata manufaa ya kutumia hizo hawasi za kimaumbile ambazo hizo anaenjoy maisha yake duniani atakapokuwa anazo hizo, anazitumia. Sasa kila kiumbe, sio wewe peke yako mwanadamu, kila kiumbe Mwenyezi Mungu kakiumba akakipa na hawasi kwamba kinaweza kikaishi maisha yake vizuri. Hata ukamuona samaki baharini, lakini yeye ni samaki, pengine ana mazingira ya kwamba yeye ni victim wa samaki mwingine, anaweza akaliwa wakati wowote, lakini kapewa namna ya kujilinda, kujihami, kuchukua tahadhari. Hata wanyama porini kuna wanyama ambao wanaitwa weapon animals, wanyama waliopewa silaha, anajua kujilinda, kutumia silaha yake na pia kuchukua tahadhari ambapo silaha yake haitoweza kufanya kazi. Kuna mazingira na mafunzo mengi kwenye ulimwengu wa wanyama, yaani wanaishi kwenye zoni mbalimbali na wanategemeana, wengine ni chakula cha wengine, na wanajijua kwamba sisi tukipatikana na fulani atatula, lakini wametayarishiwa mazingira ya kuweza kuchukua tahadhari na kujilinda. Kwa hiyo Allah ndiye aliyeumba hayo yote, na kila aliyemuumba akamkadiria aweze kuishi vizuri. Anajua mimi nina adui na kipi kitakachoniweza kujilinda na adui yangu. Mimi sina adui, lakini ili niishi ninapaswa nifanyeje na nifanye vipi na vipi. Mungu ndo aliyekadiria maumbile hayo. Kwa hiyo ukikaa katika television ukiangalia ulimwengu wa wanyama, ulimwengu wa samaki baharini, jinsi viumbe wanavyotegemeana, faida ya kuwepo huyu na huyu, na kwa nini huyu anamla huyu, na kwa nini huyu aliwe na huyu, basi wewe utajifunza mengi ukiwa binadamu uliyepewa akili yako timamu, unaweza ukamjua muumbaji na hikma alionayo katika siri ya maumbile aliyotuwekea. Allah ndo kaumba akayafanya hayo. Wahada al-anam, akawaongoza na wanyama, ila maraiha, kujua vyakula vyao. Wanajua hapa malisho hakuna, wapi tuhamie tunaweza tukapata malisho, na pahala ambapo tutafuata malisho na usalama wa maisha yetu utakuwepo. Yaani hata jongoo macho hana, lakini hakai na njaa. Konokono yule ambaye anakwenda na nyumba yake, lakini hakai na njaa, anajua namna gani kupata chakula chake. Kwa hiyo haya maumbile na vile ambavyo viumbe wamewekewa kimaumbile vinaonyesha ujuzi alionao muumbaji. Sasa wewe mwanadamu, haswa mumin, basi ukiona yote haya ukajifunza yote haya, huna sababu ya kumfedhuli Mola wako. Mtakase jina lake, umuenzi na umuheshimu, ambaye ndo kayafanya mambo haya yote. Walau taamalta, lau kama wewe binadamu utazingatia, walau taamalta, Lau kama wewe binadamu utazingatia ma fi nabatati, yaliyomo katika mimea, min alkhawasi, katika hisia zake, maana mimea nayo pia ina hisia. Wa ma fi lmaadin, na yaliyomo katika maadini, dhahabu na fedha na vitu vinginevyo, min almazaya walmanafi, katika faida na manufaa. Wa itidai linsani, na kama wewe binadamu utazingatia jinsi alivyoongozeka mwanadamu, liistikhraji alaudiyati walmaakhiri, katika kutoa vitu vinavyopatikana mabondeni na kwenye ardhi, annafiati, vyenye manufaa, minan nabatati, katika mimea. Yani lugha hii ni kwamba wanadamu si unaona wapiga maendeleo, hatua kubwa za maendeleo ya viwanda, wametengeneza madawa kutokana na miti au matunda, wanatengeneza vitu vya thamani kutokana na dhahabu, fedha, almasi na tanzanite wamevumbua Watanzania hapo. Wanalima mazao ya namna mbalimbali. Aliyewapa maarifa ya kujua hii dhahabu ni mali itatupa sisi faida nani? Aliyewafanya wajue hapa tukichimba tutapata maji ni nani? Aliyewafanya kwamba tuyayushe chuma tutengeneze block tufanye engine tutatumia fuel either iwe ya petroli au dizeli ni nani? Yani ndo ubunifu, utaalamu walioufanya wanadamu wenyewe, au yuko aliyewakadiria wanadamu kufikia viwango hivi? Lau taamalta, lau wewe mwenyewe binadamu uzingatie, hebu angalia hatua ya mafanikio aliyofikia mwanadamu hivi sasa. Kaa ufikiri vizuri, halafu jiulize haya mafanikio aliyofikia mwanadamu, kazi anazofanya mwanadamu, uvumbuzi aliovumbua mwanadamu, haya yote haya ambayo mwanadamu ananufaika nayo, na jinsi alivyokuwa mbunifu na mgunduzi anayekuwa akapekua pekua kwenye vitu mbalimbali na akapata faida. Haya yote haya, wa istikhdami almaadin, na jinsi alivyokuwa fundi wa kuyatumia maadini, yani anachimba huku akachimba kule akapata madongo akatoa vitu vyenye thamani sana. Fi sunai almadafii wa tairati, katika machimbo wanayochimba wanatengenezea silaha, wanaundia ndege wakasafiria. Haya yote haya yalikuja kujaje? Kayaweza vipi mwanadamu na huzaliwa hana akili? Sasa haya hayakupi wewe hata picha ya kujua kwamba yupo aliyemuumba mwanadamu akamkadiria kufikia viwango hivi, awe na elimu, awe mjuzi, awe mvumbuzi, halafu bado binadamu hamtambui muumbaji kama yupo. Yeye kazaliwa akili hana, kasomeshwa na walimu akapata tabu sana mpaka akafahamu, alama ya kwamba yeye hamna kitu. Hasa aliyeandaa ya mazingira ya kuzaliwa binadamu hajui, akaelimishwa na wazee wake mpaka akajua, halafu na yeye huzeeka akafa, hadumu milele. Kama mjanja angejifanya asife. Mazingira haya hasa na kubadilika badilika kwake, aliyeyamiliki ni nani? Haya yote ni mafunzo mwanadamu kama ana akili nzuri yanaweza kumpelekea kujua yupo muumbaji wa huu ulimwengu. Huyo ndo anayeyasarifu mambo yote yakawa yanaonekana yanakwenda kama hivi yanavyokwenda. Dunia imemilikiwa na waliopita wakajifaharisha we, lakini wameondoka, wamebakia hadithi. Wamekuja na wengine wakastarehe, wameondoka, wamebakia hadithi. Tupo na sisi tunatamba hapa na mambo yetu, tutakwenda, tutabakia hadithi mpaka zama zilizokadiriwa za majaribio zishe, yaje hayo aliyoyaahidi muumbaji. Hamjifunzi chochote nyinyi katika mabadiliko haya? Nyinyi wanadamu mna akili zenu timamu, hamjui chochote kuhusu ujuzi alionao mwenye ulimwengu huu? Hamjifunzi chochote kuzingatia nguvu alizonazo huyu bwana aliyeumiliki huu ulimwengu? Lau kama utazingatia, la alimta, wallahi mwanadamu utajua, kama una akili ya kuzingatia mabadiliko ya ulimwengu na jinsi manufaa yanavyopatikana kwa namna za viumbe, la alimta, wallahi utajua hikmata al-ali al-qadir, hikma, ujuzi wa hali ya juu alionao huyu bwana mwenye cheo cha juu na muweza wa kufanya kila kitu. Alladhi, bwana ambaye laula takdiri, lau kama si makadirio yake aliyokikadiria kila kitu, wa hidayatihi, Na lau kama si muongozo wake aliyokiongoza kila kitu, lakunna, tungelikuwa sisi wanadamu, nuhimu fi diajiri adhalami, tungelikuwa tunadumu katika viza, tungekuwa tumedumu katika viza. Yaani kama ingelikuwa sisi wanadamu hatuna muongozaji, si uwezo wa Mungu, wanadamu hao wanaoambiwa waliishi Stone Age wangelibakia kuendelea na utaratibu na utamaduni wao huo huo wa Stone Age mpaka na sisi tungekuwa vile vile. Ng'ombe si wako hivyo hivyo tangu mwanzo wa ulimwengu? Basi na sisi tusingelibuni wala kuvumbua chengine chochote, tungebaki vile vile tu kama walivyokuwa hao watu wa zama za ujinga. Lakini yupo muongozaji anayefanya mabadiliko, akafanya hivi, akaondosha, akafanya vingine, akaongoza, akapeleka mwongozo huu, akafanya mabadiliko, mambo yakawa hivi. Yupo mwongozaji wa ulimwengu, na hawaongozi wanadamu peke yao wala hawaongozi wanyama peke yao, lakini kama alivyojiita mwenyewe Rabbul Alamin, ni Bwana mlezi wa viumbe vyote vilivyomo ulimwenguni, wa juu na wa chini. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, yeye ni Bwana mlezi wa ulimwengu na vilivyomo vyote, viumbe vyote anavisarifu yeye, anavisimamia yeye, anaviongoza yeye. Ndo maana hapa akasema takasa jina la Mola wako ambaye alladhi khalaqa fasawa, kaumba akaweka sawasawa katika kuumba kwake. Walladhi qaddara fahada, na ambaye kakadiria katika wakati anapofanya kazi ya kuumba anakadiria, na fahada akakiongoza hicho kiumbe alichokiumba na kukikadiria kupita katika ule mtiririko wa hatua ambazo kiumbe hicho kimepangiwa. Kama si makadirio na uongozaji wa Mwenyezi Mungu, na sisi wanadamu tusingekuwa na uwezo wa kufanya maajabu, mabadiliko, uvumbuzi na mambo mengine. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima shaa, hawawezi watu kuizunguka elimu ya kitu chochote ila kwa alitakalo Mwenyezi Mungu. Wasia kursiyuhu samawati wal arda, enzi ya utawala ya Mwenyezi Mungu imeenea kuanzia mbinguni mpaka ardhini, anatawala yeye tu mwenyewe. Wala yauduhu hifdhuhuma, wala hakumchoshi Mwenyezi Mungu kuyahifadhi na kuyadhibiti kwa kuyaendesha na